Na tukiangazia mengine ni kwamba idadi ya wavuvi katika eneo la Pwani imepungua kutoka wavuvi 10 kwa sehemu ya kilomita 1 mraba hadi wavuvi 6. Hii ni kulingana na ripoti ya utafiti iliyotolewa na shirika la kulinda wanyamapori la Kenya katika kongamano la wavuvi kwenye kaunti ya Kwale. Hata hivyo, kulingana na mkurugenzi wa sayansi wa WCS Kenya, idadi hiyo ingali juu zaidi ya idadi inayohitajika ya wavuvi 4 kwa sehemu kama hiyo.
Global Technical University of Mombasa.
Haraka kidogo kuliko Bwana Jilo.
Kuna faida manake ya uzalishaji si mzuri sana. Uzalishaji imepungua na uzito wa samaki, na kwa hivyo kwa mvuvi ya kupata pesa ya kuwa hakuna maskini nyumbani, hakuna ya kujitegemea, iko shida siku hizi. Kwa hivyo wengi wanaondoka, manake wanahitaji kutafuta kazi nyingine.
Ikiwa jamii watakuweza kuamua kusema hapa mahali ni tengefu, si tumetenga, pia serikali itie maanani ile tengefu yake iwe italindwa tengefu yake kama inavyolindwa park. Umeona? Kwa sababu park inalindwa, hata mtu usiku anaogopa kwenda.
In the entire country, Kenya mzima, we don't have any institution that is offering fishing. Unaona, labda mpaka twende Zanzibar ama wapi, lakini hakuna mahali ukifika utaambiwa hapo utasomeshwa uvuvi, hapo utasomeshwa mambo mapya yaliyokuja katika uvuvi. Unaona, wavuvi wetu wa leo wingi wamesomea kutoka kwa babu zetu, ama urongo jamani?
So mara nyingi tuwe na mifano, kwa sababu at the end of the day tunapigiwa mifano na sehemu ambazo hawana bahari. Sisi tunapewa mfano Kisumu. Enda Kisumu ukaangalie BMU zao, wako well established, wamejiweka, management iko sawa na kila kitu.
Kwingineko ni kwamba mwenyekiti wa bodi ya kukabili ukeketaji.